Leo nataka tuombe juu ya roho ya kucheleweshwa. Ni maombi yatakayokuwa na nguvu kupita kawaida, na namwomba Mungu akupe wepesi na utulivu, unisikilize na uweze kunielewa, lakini pia tupate nafasi ya kuomba pamoja, na hakika Mungu atakuvusha. Nina hakika Mungu atakutendea mema. Roho ya kucheleweshwa ni roho mbaya, mbaya kabisa, kwa sababu mtu anayecheleweshwa ni mtu ambaye inatakiwa aweze kufika mahali fulani, lakini hawezi kufika mahali pale kwa sababu kuna vitu vinamzungusha, kuna vitu vinakataa aweze kuenda mahali pale, kuna vitu vinakataa aweze kufika mahali pale. Ni kwamba kweli atafika, lakini atafika kwa kuchelewa, kwa wakati ambao sio wa kwake. Na maandiko anasema kitu kilichotarajiwa kikichelewa moyo ugua. Tuna watu wengi ambao wamecheleweshwa, mioyo inaugua. Umecheleweshwa kuingia kwenye ndoa, umecheleweshwa kupata mtoto, umecheleweshwa kupata kazi, umecheleweshwa kupata pengine uchumi mzuri, kazi ya kuinuka fulani au kwenda mahali fulani, umecheleweshwa kwenye safari fulani, umecheleweshwa kwenye kupona. Kuna jambo linakusumbua muda mrefu, unahangaika, unapoteza pesa, unahangaika huku na kule. Yani ilitakiwa ukutane na daktari mmoja tu ambaye ni sahihi katika maisha yako, lakini utajikuta unazunguka huku na kule, anakuja mtu anayeharibu kabisa. Unapata mahusiano, anatokea mtu anakuchelewesha, anakulia muda wako, badala ya kufika wakati fulani kwamba atimize yale maagano na makubaliano, mambo yanavurugika. Umekaa kwenye ndoa, kuna jambo ambalo unapitia, unamwomba Mungu, unacheleweshwa tu, majibu yanachelewa kwako. Maandiko matakatifu ambayo tutaenda kuyapitia siku ya leo ni kitabu cha Ezekieli sura ya 36. Oh, haleluya! Nasikia uwepo wa Mungu, nasikia mtu anaenda kufunguliwa, nasikia kabisa ndani yangu kuna nguvu imenitoka, kuna mtu unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Kitabu cha Ezekieli sura ya 36, isome vizuri, Mungu akikupa neema ipitie vizuri. Nataka nikuelezee kwa uchache, lakini utapata muda wewe mwenyewe wa kuipitia. Ile nchi ya Israeli ilikuwa ni kama nchi ambayo ilikuwa inakataa watu. Ni kwa sababu wanadamu walikuwa wamekosea waliokuwa wametangulia. Walipokosea, Mungu akawa amezuia mahusiano ya ile nchi na ile ardhi na yeye. Na maandiko yanasema kwamba ile ardhi na yale matendo mabaya ya wanadamu ikawa kama damu ya mwanamke kwenye kipindi cha hedhi yake. Kwa hiyo Mungu akawa hamuangalii kabisa mwanadamu, havutiwi tena na kumwokoa, havutiwi tena na kumsaidia. Ni kwa sababu ardhi ilikuwa imechafuliwa, ni kwa sababu damu zilikuwa zimemwagwa za matendo mabaya. Lakini baada ya wakati fulani Mungu akasema anataka aweze kuokoa watu wake kwa sababu wamechafuliwa, kwa sababu wamekaa kwenye kipindi ambacho imebidi waweze kusaidiwa. Ezekieli 36 mstari wa 11 anasema, nami nitaongeza juu yenu mwanadamu na mnyama, na wazidi na kuzaa, nami nitawakaribisha watu ndani yenu kwa kadiri ya hali yenu ya kwanza, nami nitawatendea mema kuliko mema ya mianzo yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema kwamba kuna namna atatutendea mema kuliko vile alivyokuwa ameanza kututendea mema mwanzo, lakini anasema kuna watu atawakaribisha kwetu. Kwa hiyo kuna mtu unaweza ukawa umezuiliwa, hakuna mtu mwema anayekaribia kwenye maisha yako, na akikaribia hakai, kwa sababu roho ya kucheleweshwa iko kwako, roho ya kukataliwa iko kwako. Kwa hiyo utakuta kila jambo jema likitaka litokee linaharibika. Kila mahali ambapo unatakiwa ukae ufanyikiwe ule matunda ya maisha yako, ya elimu yako, ya nafasi yako, unakuta vitu vinaharibika, vitu vinapotea, vitu vinabomoka. Kwa hiyo unakuta hakuna watu wazuri wanaokaribia kwako, hakuna watu wema, hakuna watu wanaweza kukuvusha wanakaa kwako, hakuna watu wanaweza kukuinua wanakaa kwako. Wakija wanaondolewa kwa chochote kile, wanajikuta wameondoka, wanajikuta hawezi kukaa na wewe. Neno la Mungu linasema kwamba yote hayo Mungu anaenda kuyafuta na kuyaondoa. Anasema, naam, nitaleta watu watembee juu yako, naam, watu wangu Israeli, nao watakumiliki, nawe utakuwa urithi wao, wala hutawafisha watoto wao tena tangu leo. Maana yake ni kwamba Mungu anaisemesha ardhi ya kwamba nitaleta watu wa kumiliki, nitaleta watu wa kutawale, nitaleta watu watakaoweza kufanya maendeleo, na watoto wake hautakula tena. Huenda na wewe kuna vitu unavifanya kila vikitaka vitimie vinaliwa, vinaharibiwa. Ni kwa sababu kuna kitu kinakula kinachelewesha. Ni kwa sababu kuna pepo, kuna nguvu za giza, kuna uchawi, kuna magano ya kurithi, yanaua kila kitu, yanaharibu kila kitu, yanavuruga kila kitu. Vingine huvioni kwa macho, lakini vinaliwa, vinaharibiwa.
Neno la Mungu linasema kwamba ardhi ambayo ilikuwa inakataa, iliyokuwa inakula watoto, inayokataa unapanda kitu hakioti, kitaenda kupokea uponyaji. Ile ardhi itaenda kupokea ufungulivu katika jina la Yesu. Anaendelea kusema mstari wa 13, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa watu hukuambia wewe ni nchi, wewe u nchi mwenye kula watu, nawe umekuwa mwenye kufisha watu wa taifa lako, basi hutakula watu tena. Oh, haleluya! Wala hutafisha watu wa taifa lako tena, asema Bwana wa majeshi. Na wewe unajiambia mwenyewe ya kwamba mimi, yani wewe mwenyewe unajiambia ya kwamba mimi ni ardhi, mimi ni nchi, mimi ni taifa. Najiambia mimi mwenyewe hakuna adui atakayeweza kuharibu vitu vyangu tena. Hakuna kitu ambacho kitakufa tena. Hakuna nguvu ya giza itakayoharibu maisha yangu tena. Unajiambia mwenyewe. Unajua wewe mwenyewe unaweza ukawa upo, lakini kila kitu kizuri kikitaka kitokee, unajikuta wewe mwenyewe unakiharibu, unajikuta wewe mwenyewe unakivuruga. Manake katika namna fulani ya kiroho kuna nguvu ya giza inakutawala, inakumiliki, inaharibu na kukula vitu vya maana, inaharibu na kula vitu vya faida. Leo katika jina la Yesu nakukomboa. Nasema na wewe ardhi, nasema na wewe nafsi, nasema na wewe nafsi katika jina la Yesu. Oh. Nasikia uwepo wa Mungu. Inua mikono yako juu sasa, inua mikono yako juu. Na kama unanifuata kwa njia ya TV, gusa TV yako. Unanifuata kwa njia ya simu, jiconnect na maombi haya, isogeze sauti hiyo karibu ya masikio yako, na utaona uwepo wa Mungu, utaona uwepo wa Mungu. Kuna mtu umecheleweshwa, kuna mtu umekuwa delay kwenye vitu vingi, adui amekuzuia, amekuchelewesha, haukufaa kuwa hapo. Mungu amekuweka ufikie mahali fulani, lakini unajikuta unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Uchumi haufanani na maisha yako, elimu uliyokuwa nayo na maisha unayoishi haviendani, ufahamu uliokuwa nao na maisha uliokuwa nayo haviendani. Oh, Mungu aliyokupa watu uliokuwa nao na maisha uliokuwa nayo, asili ya familia uliotoka na vile unavyoishi sivyo unavyoendana. Leo nasema kwa jina la Yesu, ewe roho ya kuchelewesha, ewe roho ya kuchelewesha, anza kupanda. Sikia neno la Bwana, ninakwambia sikia neno la Bwana. Ninakataa juu ya nafsi ya mtu huyu, ninakataa juu ya mwili ya mtu huyu. Umekula vya kutosha, umeharibu maisha yake vya kutosha. Wewe ni nani? Wewe ni nani unayemtumikisha? Unayeharibu vitu vyema visitokee, unayeharibu watoto wasitokee, unayeharibu ndoa isitokee, unayeharibu majibu yasitokee, unayeharibu heshima isitokee. Ninakenda kila kinyume, naenda kila kinyume na hizo madhabahu, naenda kila kinyume na huko kucheleweshwa. Umemchelewesha asipate kazi, umemchelewesha asidumu kwenye mambo hayo, umemchelewesha asivuke, umemchelewesha baki hapo hapo na hicho kilio cha muda mrefu, umemchelewesha na hayo magonjwa, wengine wanafunguliwa yamebaki pale pale. Umechelewesha uzao wake, watoto wake, watoto wengine wanafanyikiwa, kwake hawafanyikiwi, na kuapisha. Oh. Ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu. Sauti ipenye kama radi, ifike ndani ya ufahamu wako, ifike ndani ya nafsi yako, ikupepete, kufungue. Na amuru madhabahu zipande, ziwe zimekaa kwenye miguu. Nasikia miguu ya mtu iliyofungwa, nasikia nyao za mtu ambazo zimezuiliwa. Hatua, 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 hatua. Roho ya kuwekewa mstari, ya kwamba ukifika kwenye mstari huo hakuna kwenda mbele. Na amuru kwa jina la Yesu ikuachie, toka, toka roho ya mstari, toka roho ya mstari, mstari ondoka. Roho ya kwanza moja, unajitahidi unafika mbele, unapotaka uone matokeo, uone matunda ya ulichokifanya, mambo yanaharibika, yanavurugika, unaanza moja tena. Ninaamuru kwa jina la Yesu, huyo mtesi wako, hiyo madhabahu inayokutesa ikuachie katikati ya maombi haya, ipige kelele. Unasikia kupiga miayo, unasikia kuna vitu vinakuachia, unasikia kutetemeka, unasikia moyo unaenda mbio, na kufungua sasa, na kufungua sasa hiyo mikono yako inayozuia kupata kazi, inayozuia kufunguliwa kiuchumi. Nafungua malango ya uchumi, nafungua watu wa muhimu kwako, watu wa maana kwako, waliokuwa wanaliwa, waliokuwa wanapotea, na warejesha watu wa thamani, na warejesha watu wako, na warejesha watu wako. Ewe roho ya kula watu, ewe roho ya kula vitu, ewe roho ya kula uchumi, ewe roho ya kula maendeleo, kamatwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, nafuta hizo maagano, nafuta hiyo mikataba, ikuachie, kuachie, kuachie, kuachie. Wengine wamefungwa na mandoto ya kurudi shule, mandoto ya kurudi kijijini, mandoto ya kuendesha baskeli unarudi nyuma, mandoto ya kuendesha gari unarudi nyuma, mandoto ya nyoka, mandoto ya mikataba, mandoto ya uchawi ya kuachie. Toka huko totoni, toka kwenye giza, toka kwenye makaburi, toka kwenye nyoka, toka kwenye mikataba, toka kwenye magonjwa. Achia ugonjwa, achia, Achia roho ya mauti, unayeua vitu, unayekula vitu, achia. Hauna mamlaka sasa, hauna mamlaka. Nasikia nguvu ya Mungu. Kuna mtu anafunguliwa hapo. Yesu anaendelea kufungua, anakuhudumia. Asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mpendwa huyu, asante kwa ajili ya mpendwa huyu, asante Bwana, asante Bwana. Ni huyu uliyemkusudia, ni huyu uliyemkusudia, ni huyu uliyemkusudia Bwana, muhudumie, muhudumie Bwana. Anasema naona kabisa haya maombi ni ya kwangu, naona kabisa haya maombi ni ya kwangu. Yesu nisaidie, nitoe hapa. Unasikia kupiga kelele, unasikia kama uzime simu kabisa, unasikia uzime sauti, ukimbie. Ujitahidi, jitahidi, ng'ang'ana mwanangu, ng'ang'ana, unafunguliwa bado kidogo. Kataa hivyo vitu, kataa, anza kuondoa, anza kuondoa kwenye mwili wako, anza kuondoa. Toeni vitu vyenu vyote mlivyovifunga, toa vyote mlivyoviweka, toa vyote, toa mmeweka kwenye miguu, kwenye kitovu, kwenye kichwa, kwenye kifua, kwenye mgongo, vitu vya kucheleweshwa, toa hilo vazi la kucheleweshwa. Wengine sura zimekamatwa, hazionekani tena, ukiangaliwa unaangaliwa kwa ubaya, huvutii tena. Toka, achia kibali, achia kibali, achia kibali, achia nyota, nyota ifunguke, kibali chako kifunguke. Oh, rabasekete raboshakapasekete. Nasikia neema ya kifungulivu, nasikia neema ya mtu nafunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Natuma nguvu na malaika wa moto wakujia hapo ulipo katikati ya maombi haya, wakujia hapo ulipo wakufungue kwa jina kuu la Yesu Kristo. Pokea ufungulivu, pokea kuwekwa huru katika damu ya Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Hongera kwa maombi yenye nguvu. Unaweza karudia tena maombi haya ukasikia ufungulivu na ufungulivu. Usiogope. Umetapika, umesikia ishara fulani imeendelea kwenye mwili wako, umesikia msisimuko wa ajabu. Rudia tena maombi haya. Tunatamani maombi yafanyike at least mara 7, kwa sababu namba 7 ni namba ya utimilifu na inaweza kusaidia katika kutimiza uponyaji. Vitu vya kiroho vinafunguliwa kwa kukamilisha dozi. Kamilisha dozi. Mfuatilie mtumishi wa Mungu ambaye unaamini Mungu amempa neema ya kukuvusha kwenye jambo fulani. Kila mtumishi Mungu amempa neema yake, amempa kibali chake, amempa watu wake. Ukisikia unafunguliwa, ng'ang'ana, usikate tamaa. Mungu atakuweka huru na utaenda kuona majibu. Wale ambao mnapata huduma zangu, tuko kwenye kipindi cha maombi ya mlimani, maombi ya kufunga. Tumeanza siku ya jana na tutamaliza siku ya Ijumaa. Mungu akikupa neema, jitahidi kufunga. Funga, omba na Mungu atakusaidia. Mungu atakujibu sawa na haja ya moyo wako na utauona mkono wa Bwana katika kila jambo. YouTube channel andika Maombi ni Dawa na TikTok Maombi ni Dawa. Kama unanifuata kwa njia ya WhatsApp na kutumia maombi kila siku, unaweza ukashare na mtu mwingine ili aweze kufunguliwa na kubarikiwa. Wale ambao ni wanafamilia wa TikTok, basi unaweza kaingia YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au ukabonyeza hapo kwenye akaunti yangu kuna sehemu imeandikwa YouTube, ukiminya hapo moja kwa moja unaingia YouTube. Huko kuna maombi mengi zaidi yatakaweza kukufungua kwa kuwa maombi ni dawa. Unasikia msukumo ndani ya moyo wako kujiambatanisha au kujiungamanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari, sadaka ya ufungulivu, sadaka ya shukrani, sadaka ya matendo makuu ya Mungu katika maisha yako. Karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Na wewe ambao unataka kuungana nami kwa njia ya WhatsApp, chukua namba hiyo iliyoandikwa WhatsApp. Karibu sana. Mungu.